Michoro. Kwema?
Ah, kwema.
Kama kawaida eh?
Leo ilikuwa ngumu kumeza.
Ngumu?
Ngumu kumeza.
Kwa nini unasema leo ilikuwa ngumu kumeza?
Babake. Wale wasenge walikuwa wanakuja. Unasikia? Wale jamaa walikuwa wanakuja. Simenielewa?
Roho inatoka, roho inabaki.
Ah! Sio mchezo. Yaani leo nimeishi maisha magumu leo.
Niambie wapi ambapo ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa Simba anaferi mpaka mechi inakuwa ngumu kiasi kile.
Ah! Najua timu mbele ilikuwa haina utulivu. Lakini mimi nashukuru tumepata matokeo mazuri. Mimi na imani Simba tutafanya vitu vikubwa zaidi ya leo. Simenielewa? Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tushukuru Mungu tulichokipata, tumeenda hatua inayofuatia. Tuenda hatua mpira si mchezo wa wazi. Mpira mchezo wa wazi, simenielewa? Kwa mimi nashukuru Mungu bana tumefuzu kwenda hatua inayofuatia. Mimi na imani tutafanya vizuri zaidi ya hivi.
Hebu tuzungumzie kwanza kidogo kiwango cha Jean Charles Ahoua siku hii ya leo.
Mchezaji mzuri lakini mistake zile zinatokea hata kwa wenzetu huko. Kwenye walioendelea kwenye soka. Mistake zile zinatokea kama zile, huwezi kushangaa. Fernando Torres kampiga chenga De Gea, lakini yeye na goli kakosa kufunga, kakosa goli. Kwa hiyo vile vitu vya kawaida. Simenielewa? Hiyo sio hapa tu, hata huko Ulaya. Simenielewa? Wanakuambia wataalamu wa soka wanakuambia 99% penalti ni goli. Lakini Lionel Messi la Puga kakosa penalti. Wanacheza Nou Camp pale na Chelsea. Simenielewa? Hiyo ndio Champions League ya Ulaya hii.
Lakini leo zilikuwa nyingi sana leo.
Eh?
Nafasi anazokosa leo zilikuwa nyingi na za wazi sana.
Kweli ndio yani iliandikwa vile yani. Yaani ndio iliandikwa kwamba mechi ishe 1-1, Simba asonge mbele. Ndio imeandikwa hivyo. Kwa sababu matokeo sisi hatuyajui, simenielewa? Yaani anajua kila kitu ni Muumba peke yake. Leo mechi kama iliamriwa itoke 1-1, ndio imeamriwa hivyo kwa sababu sisi tunataka kukamilisha ratiba tu, lakini Mungu anajua kwamba yeye kitatokea nini. Na ndio maana ukiniuliza mimi leo ngapi ngapi, mimi nitakwambia tutashinda 5, simenielewa? Kwa sababu ya nini? Timu yangu najua kwa ubora wake, simenielewa? Lakini matarajio, mpira unachezwa uwanjani, mchezo wa wazi, wote tumeona wote, simenielewa? Jamaa amecheza vizuri, lakini sisi kwa sababu ubora na nini, uzoefu wetu sisi umetubeba. Yaani Simba unavyozungumzia Simba kila mataifa, kimataifa nisema tunaomba tunazungumzia Real Madrid kwenye Champions League, simenielewa? Kwa hiyo sisi tumetumia uzoefu wetu leo. Lakini kwenye mpira tumedrop, tulikuwa tuna wavivu kwenye kukaba, hatukimbii, tumeelewa? Back passes zilikuwa nyingi, lakini mimi na imani kwamba leo wala tumefuzu kwenda hatua nyingine ili tubadilike, tumeelewa? Mimi na imani akija mwalimu kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Ubora wa Morris Abraham unauzungumziaje? Ameonekana ameng'ara sana siku hii ya leo.
Sio leo, mimi nilizungumza kabla ya, kwa sababu sisi maneno yetu waga haya sambagi, kwa sababu sisi bado ni underground, mashabiki ambao wadogo wadogo, simenielewa? Tukizungumza kitu bado akionekani sana kama akizungumza wenzetu wakubwa. Mimi nishaziongea mwanzo kabisa. Niliwaambiaje? Dili la Faisal Salum limekatishwa kwa sababu ya Morris Abraham. Watu hawakunielewa. Simenielewa?
Kwamba Morris Abraham ni zaidi ya Faisal.
Nikwambie, baada ya kusajiliwa Morris Abraham likaisha dili la Fei hapo hapo. Simenielewa? Hiyo ndo nakupa hiyo. Na niliongea mwanzo na niliwaambia kabisa maestro Morris Abraham, watu hawamzungumzi kwenye vyombo vya habari nini, lakini yule ndo atakuja, yani yule ndo atakuja kutufaisha sisi. Hata wale walikuwa wanaongea mdomo sijui nini Fei Fei Fei, yule atakuja kuzima midomo yote. Yule dogo mpira anaujua. Yule dogo mimi nilivyokuja kujua mpira anajua kwenye national team. Tumecheza Morocco, tunafunga goli 2. Walivyofanya sababu kuingia yeye na Kagoma tu. Yule dogo alicheza mpira mwingi sana. Umeelewa? Kwa mimi viongozi waliomsajili yule ndio maana dili la Fei papa likaisha. Sema watu walikuwa wanataka aje Fei. Umeelewa? Ndio
Swali langu nauliza, ina maana Morris Abraham ni bora kuliko Fei?
hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi.
Okay, ni mchezaji gani mwingine ambaye amekuvutia zaidi ukiachana na Morris Abraham?
Pin Pin Camara kwa sababu katoa save nyingi sana. Kwa ubora wake sisi ametufaisha tulale vizuri. Pamoja atasema oh sijui mara maneno tumetoka moja moja, lakini mimi tumefuzu. Tumeelewa? Haya mashindano ni kufuzu. Tumeelewa, sio pointi 3, ni kufuzu. Tumefuzu, lakini Pin Pin Camara kafanya kazi kubwa sana leo golini. Kafanya yani katoa save nyingi sana. Yaani wale jamaa wamepiga on target kipindi cha mwanzo. Umeangalia mwenyewe? Kazitoa yani kama kipa wa kubahatisha, kama ndugu yetu kule upande wa pili kwa Yanga African Modern Taarab, itakuwa tatizo. Tumeelewa? Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.